Bwana, mimi naitwa Kayombo, ni manager wa Feheroes Fitness Club, pia Fehero Fighting Competition, na nipo hapa kwa ajili ya kuwaambia watu tumeandaa pambano kati ya mkali wenu na Jitu ambaye alikuwa ni manager wa Mitego, na hili pambano limetafutwa kwa muda mrefu sana. Walipambana huko mtani kwa mtani. Kwa sisi kama sisi ambao waandaaji wa ngumi tumeona kwamba no, kupigana mtani tumeweza mkapigana vyupa mkapigana nini sio fresh. Kwa hiyo tumenunua hili pambano tumeleta ulingoni. Kwa hiyo watu watarajie makubwa kuendana na pambano hili. Watu waje kwa wingi katika hili pambano, waangalie, wafurahi, waenjoy. Yeah.
Na mbali na pambano hilo, mengine ni yapi sasa? Yaelezea.
Yeah, hili ni ila kuna main ambalo ni kati ya Hamadi Furahisha na Kasimu Hamadi ambalo wao watagombea mkanda wa TPBRC ambao umeandaliwa na Chama cha Ngumi Tanzania. Ukiachana na hiyo, kuna mapambano mengi sana pia yapo makali. Kwa sababu sisi tunaamini mtaani kuna vipaji vingi sana vikubwa, na sisi tunataka tuvitoe kule mtaani tuvilete huku juu ili watu waone ukubwa wao, tuwaendeleze, wapate chakula, wapate ugali, wapate hela kwa ajili ya kupitia michezo ambayo ni ngumi. Kwa hiyo watu wajiandae, watu waje kwa wingi kwa ujio wa Feheroes namba 3. Kila kitu kitakuwa kiko fresh, watu wataenjoy sana.
Kiingilio?
Kiingilio itakuwa ni shilingi 20,000 kawaida na shilingi 50,000 kwa VIP. Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo affordable kilinganisha kutakuwa na burudani pia nyingine za music, watapata vitu vizuri hapa, kuna drinks, kuna bites, kuna kila kitu wataenjoy.
Mbali na mkali wenu, nimesikia pia kuna pambano la wadada, hili likoje?
Ya, wadada pia hatujawacha nyuma katika mapambano kwa sababu pia wao tuna imani nao wana kitu. Wanasema mwanamke akiwezeshwa anaweza. Kwa hiyo kama mtu ana uwezo wa kufanya kitu fulani, sisi tunaangalia tunaamini kwenye talent. Watu wana talent wapo, wanadada wenye talent wapo, na sisi kupitia hii Feheroes Fighting Competition tumewaona umuhimu wa wanadada. Kuna mdada kama mmoja anaitwa Jessica Mfinanga naye atakuwepo, na sio huyo tu, kuna madada wengi pia atakuwepo katika hii fighting. Kwa hiyo madada hatujawacha nyuma. Madada hawajaachwa nyuma, wapo katika fighting na wapo watapigana, watu washuhudie.
Bwana, tambo za Jitu na mkali wenu, tambo zipoje? Sikia hao jamaa bwana ni hatari.
Mimi nimeziona, siwezi kuingia kwenye ushabiki kwa sababu mimi ndo mtu ambaye nimeandaa, siwezi kuingia katika ushabiki wao, lakini tambo zao nimeziona, nimeona wakitamba, nimeona mapicha huko mitandaoni, lakini mwisho wa siku msema kweli ni tarehe 4 mwezi wa 8. Nani ameandaa, amejiandaa vizuri, nani hajajiandaa vizuri, tutaona hapo. Kwa hiyo mimi sina cha kusema zaidi, japo naona furugu zao zinaendelea. Mimi nipo kwa ajili ya kuwasubiria ulingoni tu basi.
Wakaribishe watu.
Mabibi na mabwana, mimi ni manager wa hii Feheroes Fighting Competition ambayo itafanyika hapa Azura, makao makuu, yani mkabala na makao makuu ya JKT. Kwa watu wa Dar es Salaam wanafahamu kama daraja Mlalakuwa. Ukifika hapa daraja Mlalakuwa ndipo makao makuu ya Feheroes. Kwa hiyo watu naombeni mje kwa wingi, mje mshuhudie burudani ya ngumi. Watu mje mfurahi, muenjoy pamoja na music, watu mfurahi, mle, mnywe, mshuhudie ngumi. Karibuni sana. Tarehe ni tarehe 4 mwezi wa 8. Tuna kama wiki mbili tu hapa za kusubiria. Kwa hiyo karibuni sana.